Kwanza tunashangaa magari, kwanza uongozi tu kufika kwetu huku, mkuu wa mkoa. Tunajua kama kwetu tulimchagua huyu mama yetu Samia. Mimi naomba tu nitoe shukrani kwa dhati zote kwa mama huyu, mtufikishie zote salamu zetu za Wanarubigi. Sisi hapa ni ndoto, tulikuwa tunaogopa hadi kuzaa. Maana ukianza mimba unaanza kuhudumia mimba, unawaza tena nauli za kusafiri kwa umbali wa muda mrefu, vile vile na mvua zetu hizi, mara unaanza kuzalia njiani, katoto kanakufa hapo hapo, mama mwenyewe na nguvu naishia hapo hapo. Kosa hizi tutazaa hadi basi.
Akina baba mpo?
Wajipange. Kwa tunaomba tu watufikishie.
Pekee pia niseme mkurugenzi mtendaji yuko spidi kwenye kusimamia maendeleo. Wako viongozi wengine yeye kazi yake anapeleka pesa tu, afu yeye haendi site. Lakini ndugu yangu Mchawa anaenda site, anafuatilia kushirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli Rungwe hamumwangushi Mheshimiwa Rais, mnafanya kazi vizuri sana. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, naamini kabisa wananchi wa Kinyala mlishiriki kuchimba msingi huu wa ujenzi wa kituo cha afya kwa mapato ya ndani na mmechangia zaidi ya milioni 25 nyinyi wenyewe wananchi wa Kinyala mkishirikiana na mwenyekiti wenu wa kijiji hiki pamoja na mheshimiwa diwani. Sisi hatutasita kuendelea kuleta miradi mingine Kinyala kwa sababu nafanya vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba pamoja na pesa hizi ambazo wanaendelea kutoa halmashauri, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ataendelea kuongeza nguvu kwenye kituo hiki cha afya cha Kinyala. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais yeye ataendelea kuleta pesa na kuleta watumishi kwenye kituo hiki. Na mimi niwaambieni tu kwamba kwa jinsi mlivyojenga kwa haraka kituo hiki, tarehe 1 mwezi wa 3 nataka kianze kazi. Kwa hiyo hapa mkurugenzi atalazimika kuleta mganga wa kituo hiki, lakini jinsia ikizingatiwa. Sio kaleta wanawake tu, wanaume watanuna. Na kuleta wanaume tu, wanawake watanuna. Kwa hiyo wanawake na wanaume tuzingatie jinsia. Tutawaleta hapa watumishi. Tarehe 1 mwezi wa 3 nataka kianze kazi hapa.
Wameongea ni fedha nyingi zimekuja katika wilaya hii ya Rungwe. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunalo jukumu la kuhakikisha tunasimamia kikamilifu fedha hizi zinazoletwa huku, miradi inayotekelezwa huku, na kwa kushirikiana na ninyi wananchi, ninaamini miradi hii itakamilika kwa wakati, ikiwa tena imekamilika kwa kiwango kile kinachotakiwa ambacho Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anakitarajia kutoka kwetu sisi viongozi tunaomsaidia, lakini pia na kutoka kwenu ninyi wananchi.
Kipo Kinyala, kipo Kimo na Ndato. Ndato ni cha tozo ambazo pesa zake tulipokea mwezi wa 11 na kazi imeshaanza. Naomba sasa nichukue fursa. Cha Kimo tuko kwenye umaliziaji. Na juzi waliiba simenti mifuko 150 na nimekamata na wametema mifuko yote, wale waliofanya uwizi. Kwa hiyo tuko makini kusimamia kwamba hatutakubali uwizi wa vifaa vya ujenzi unafanyika, na tumeshashughulika na watu na wamesharejesha mifuko yote 150, na waliohusika taratibu za kinidhamu zinaendelea ili kuhakikisha kwamba miradi yetu haichokozwi.